Amka. But what we are saying is that let's be professional at any given time. Usichange location yako ama post, usiwache position yako unattended, na usichange schedule yako bila kuinform supervisor. Wewe unatoka unaenda mahali hujaambia supervisor where you're going. Si ni sawa? Tumeelewana mpaka hapo? Stewards must not wear outer clothing while on duty. Tumeelewana? Stewards must not wear clothing that may cause offense. Umevaa nguo yenye iko na political or unajua kila kitu siku hizi is in politics. Usivae kitu ambayo iko provoking. Haya, usiwache position yako. Usilete watu ambao hawafai waingie mahali fulani, unawaingiza, wewe ndio unawaingiza. No. Tumesema wale our brothers Muslims, Hindus, masaa ya kuomba, enda mahali ya kuomba. Sawa sawa. Because when you are doing that, unajua prayer is sacred. Si ndio? Inataka mahali ambayo yani uko quiet, ni wewe tu unaongea na Mungu wako. Si ni kweli? But sasa imagine umeweka Clayton amekuweka kwa hii boundary ya fans wa home and away. Na wewe ndio uko hapo sasa ndio. So now hautakuwa una observe, that is what this means. Tumeongea about kulala on duty, nimeinsist sana hapo. Sit on spectator seats, I've also said that. So hii tumeelewa. Tuendelee ama tusiendelee? Mtakaa kwa viti za spectators? Clayton, so umesikia wamesema watakaa?
Nimesikia.
Mtakuwa mnaingiza watu mahali haifai waingie? Haya, ehe.
Niko na swali.
Yes.
As a steward, okay, umesema tusivae nguo za kunini.
Yeah.
Can somebody anaweza vaa suti?
No, sisemi no kwa ubaya ati nimesema you should not. Nasema kuna dress code ambayo Clayton atasema as a club this is how our stewards will do what? Dress. Aseme dress code yetu ya leo ni hii. Mnaenda na hiyo. Kuna areas ambazo watu wanavaa suti, kuna areas ambao watu wanavaa bibs, kuna areas, there are different areas. Ya muhimu ni at any given area yenye umewekwa pale, it has to align with the event organizer. We are talking about home games za AFC, that is when you deploy your stewards mkiwa wengi. Kama steward wamesema this is our dress code, tunavaa bibs. Watu wagani watavaa bibs? Si Clayton huwa ana brief, nyinyi mtavaa bibs, nyinyi mtavaa suti, nyinyi mtavaa nini? Dress code is purely mandate ya ofisi kusema. Yeah. Utakuta event organizer atasema this time round nataka watu wavae tracksuit wote. Si mtakuja kama mmevaa tracksuit wote? Hivyo ndio ilitendeka CHAN, si ndio? Unakuta kuna event Yes, unakuta event ingine anasema hiyo tactical. So kila mtu anakuja kama amevaa nini? Tacticals. Usitokelezee na yako in short. Go in line with what the event organizer ambayo mnapata information from Clayton amesema. Dress code yetu ya hii game ni hivi. Kama anajua ya kwamba kila mtu ako na tactical, si atasema kila mtu akuja na tactical. Akijua kila mtu ako na tracksuit, si atasema kila mtu akuja na tracksuit. So it is about aligning yourself. Na unakumbuka tulianza na.
Trainings tunataka ziendelee kufanyika so that tukuwe na capacity enough ya stewards ambao wamefunzwa mafunzo ya kazi yao, ndio kazi yetu pale ikuwe kazi rahisi. Na tunataka tukuwe na at least 100, a group of 100 who have been trained na wako certified at CAF level. Sababu motto ya hii ofisi, si mnajua motto yetu ni nini? Motto yetu ni nini? Tunaenda wapi? Training ya stewards ni kuhusu nini haswa? Safety, security and service. And what is the aim of safety, security and service when we go to the stadium?
They are well secured also from.
We want to keep at minimum any instances in the stadium. Tungependa tukimaliza game, tukitoka stadium, tunaongelelea matokeo ya game. Sio ati mtu alipigwa, sio ati tear gas ilitupwa, and that is the purpose of This group to ensure that the safety and security of everyone who is in the stadium is guaranteed. Na kama tutahakikisha iko guaranteed, one of the benefits to the club is that we are going to grow match attendance. Watu watakuja wengi kwa ground kama wako assured that there is security, kama wako assured that there is safety. If we cannot assure them of safety and security, they will not come. Na saa hii unaona maGen Z wameanza kujaa kwa ground, si ndio? Watu wameanza kuja na watoto kwa ground, si ndio? We want to encourage that so that tujaze stadium. Na hatuwezi fanya hivyo kama hatuna enough stewards to ensure that there is safety and security. We have assembled today to undertake a capacity building training for our stewards as part of the continuous improvement to the club. One of the things that we are doing is to build capacity for our stewards who are responsible for security, safety and serving of the fans and the team, both during and away from the match days. So this is the first cohort that we are hosting for a 2-day training. The training is being undertaken by CAF certified trainers for stewards. So we have a team of about 60 of us here today for training, and we expect that over the next 1 year we will be able to train at least 200 of our stewards to be able to serve the club in various matches, both home and away matches. As you are aware, our target is to focus on international matches. We want to play continental football. We want to have a team that is trained and we can deploy them both in local and international matches. So this is the first assignment we are doing with this cohort of 60. And the long term is we need to train and have a team of at least 200 who will be able to serve the club as stewards who are qualified, trained, certified, and who are offered continuous training opportunities within the club and outside. The criteria is we have, so far as at yesterday, we have about 80 branches, 80 of our branches who have renewed their membership. And each branch is allocated two slots, one for a man and one for a lady, to provide two stewards to come for training. So this first batch of 60 is covering about 30 branches, and therefore we have another 50, 60 branches to cover over the next 1 year. Criteria is one must be a member of the club and one must be seconded to us by one of our branches. So the branch leadership picks two, one lady, one man, and writes to us, and then we pick them. This is part of the plan, first of all, to ensure that the club has enough capacity internally to handle both local and international matches, and provide any extra personnel who can be used by other institutions, whether we are talking about AFCON or even the other clubs that would be able to participate in continental assignments. They will be able to tap into this particular group for purposes of providing safety and security.
My name is Kingsley Litali. I'm the CAF Zonal Safety and Security Officer. And once I got a call from AFC Leopards requesting if at all I can share the knowledge with them on matter safety and security and what stewards ought to do on the pitch. It was quite humbling because sometimes you might have information, but when the doers of that task do not understand what is supposed to happen, then it becomes quite an uphill task. For me, I think it's quite a very good impression that it's creating, especially in securing our sporting events locally. In our matches, we've observed that there has been a lot of instances where there's lobbing of tear gas, we have disorder, but that through the training will be able to be reduced because now we are having stewards who will understand the essentials Of what they need to do, what is their role, how we can work together with law enforcement and all stakeholders to ensure that our stadiums are safe. I was very happy with the turn up today because availing people on a day like today just shows the heart that people have in order of them to secure their team. That is a very great initiative from AFC Leopards, and I must say that kudos to the management, kudos to the office bearers for giving safety and security a priority. Training is a very essential tool in ensuring that we have seamlessness and standardization of how we conduct ourselves. For me, I think it is a great honor. We have taken our time to go through this capacity building and just understanding what a steward is supposed to do when allocated in terms of positioning them in the stadium, their roles, and it will go in a long way to ensure that our stadiums have zero deaths. Our stadiums will be a safe haven for any football enthusiast, a fan, spectators, and it will be about safety, security, and service, which is the trinity and the pillars of ensuring that there is safety in the stadium.
Kwa majina naitwa Clayton Ibalasa, a club SSO of AFC Leopards, nikiwa member wa Man Woodley branch. Mimi leo hapa mahali nilipo nimekuwa na training ya steward wa AFC Leopards branch, wale ambao wametoka katika branches zetu hapa Kenya. Tulipatiana hiyo opportunity kwa kila branch, na wale steward tunakuanga nao tukuja tuungane, kisha baadaye tujue umuhimu wa stewardship. Wamekuwa na mafunzo leo, wale waliattend hii training wamekuwa steward 60 in number. Nina encourage wale wengine, wale bado mna feel mnataka kuja kwa hii training, mnakaribishwa. Reason why tuko na hii training, tunaangalia the growth of the club, venye mafans wanakuja, pia sisi naye tunastahili kuprovide service mzuri kwa hao. Nimekuwa na steward wale walikuwa hapa, wale hawana elimu, but kwa siku ya leo wamejua vile wanastahili kuhandle customer wao ambao ni nyinyi mafans. Tunafaa kuwakaribisha aje, mnafaa kuonyeshwa aje, tunafaa kuwaongelesha aje. Kwa hivyo leo nimefurahia sana from where I sit, knowing that my stewards wamejua the role of the steward. Lingine lile nitasema, Kenya kuna AFCON series ile ambayo inakuja ya ladies. Tunaangalia sana federation kuona hizi vitu tunavyovifanya katika klabu yetu hii ya AFC Leopards ni vitu inaweza wasaidia in future, waone tuko na steward wale ambao wanaweza wasaidia. Kuna AFCON still bado inakuja, tunataka steward wale wako trained, hatutaki goons, hatutaki watu wa ku get crash kukuja kuingia kwa vitu ambao hawajui. Tunataka stewards wale ambao wanajua what is a stewardship. Kwa hivyo nimefurahia sana kwa watu wetu vile wamejitokeza kukuja kujifunza hii stewardship, wajue mwenendo, wanastahili kufanya nini at what particular time, wanastahili kukua wapi at what particular time, wanastahili kutreat aje huyu customer wetu ambaye ni fan anakuja kwa stadium. Kwa hivyo ninasema ni asante sana kwa hiyo turn up nimekuwa nayo, na pia mimi bado na encourage branches, branch chairmen, nataka steward wakuje. Sisi steward wetu huwa hatuokoti katika stadium, steward wetu wanatoka katika branches. Tunataka ule mtu tunamjua kutoka kwa branch, tunamjua tabia yake, alafu akija kwangu, tukifika hapo tunaweka training kama hii, wanapita ndani. Hii initiative nimekuwa nikisukuma sana tangu mwaka huu uanze, but nitashukuru ofisi yetu ya NEC iliponisikiza mpaka tumefika wakati tumetenda kila ambacho tulikuwa tunatarajia. Na malengo letu na mawazo yetu ni kwamba tunataka hii AFC Leopards Club ipatilike kwa mienendo zile zimekuwepo pale awali, na mimi ninajua katika leadership yangu na ile crowd niko nayo ambayo ni ya steward wenzangu, wamefunzwa siku ya leo, wameelewa mahali tunaenda ni mbali na tutasaidia. Kama tumekuwa tukiwakosea, pengine hawa masteward walikuwa hawajawahi jua umuhimu, but leo wamejua umuhimu. Kwa hivyo ninawaomba kujeni, kujeni tukutane nanyi tuwapatie service ile ambayo masteward wangu wamejifunza kwa siku ya leo. Asanteni sana, tukiendelea kukutana katika mechi zetu ambazo zimebaki mbele yetu.